Defense alikuwa amebaki nafikiri watu wawili, lakini mmoja ametangulia mbele. Kwa hiyo shape kwa nini ilikuwa haipo? Haipo kwa sababu concentration pia haikuwa kubwa. Na unaona baada ya kufungwa lile bao, nimeona Aucho anaambia wachezaji wa Yanga watulie. Mimi nitarajia kuwaona wanatulia, lakini akili ya Yanga ikawa ni kusawazisha zaidi kuliko kulinda. Unajua kuna principle ya mpira, unalinda kwanza alafu unashambulia. Hauwezi kwenda kushambulia wakati nyuma huku kwako ulinzi sio wa kutosha. Hauwezi kwenda kukimbiza mwizi wakati nyuma umewacha mlango wazi. Umeshaelewa? Kwa hiyo Yanga nafikiri jana hawakuwa katika ile fomu yao, na kilichowasababisha ni hali ya kujiamini zaidi ambayo iliwapotezea concentration.
Ile goli la kwanza ambalo Yanga liwapoteza ndio lilisababisha wapotee katika mchezo. Kocha Nasreddine Nabi analalamika, anasema kwamba ile tukio Shomari Kapombe ndio mtu wa mwisho kugusa mpira, linesman akaamuru kuwa kona na ndio ilipelekea kufungwa goli. Wewe ulionaje?
Haikuwa kona. Bahati nzuri mimi nimerudia kuangalia ile mechi vizuri baadaye saa 4 usiku ile. Haikuwa kona kwa sababu ile mpira wa mwisho aliugusa, hakuugusa Romalisa. Lakini ilipaswa kuwa foul. Kwa sababu Romalisa alipokwenda akaukosa ule mpira kama ambavyo anakithibitisha Nabi kwamba hakuugusa mpira. Alipokosa ule mpira intentionally ilionekana sasa hakuwa amekwenda kwenye mpira, alikuwa kama vile anataka kumuumiza Kapombe. Kapombe amelazimika kuruka kwa sababu yake. Kwa hiyo itakiwa itengwe foul badala ya kona. Lakini hapo hapo na mimi namuuliza Nabi, mpaka kona inatengwa pale, inapigwa. Kwa hiyo walimsusia refa, ndio maana hawakuruka kupiga mpira. Kwa sababu ungesema bora ilikuwa kwenye move kwamba pasi ilipigwa ikaenda bana, yule alikuwa offside tukafungwa. Umeshaelewa? Lakini mpira umetengwa, timu nzima imerudi, mmejipanga upya. Mbona hawakuweza kuzuia? Kwa maana yake kuna tatizo. Hata Nabi analalamika bure, na wachezaji wake walijipanga pale. Mbona hakuwapigia kelele kama kuona kuna hatari inakuja, kama labda kwenye kujipanga hawakuwepo? Kwa hiyo hili tatizo hata tusimuingize refa. Yanga hawakuwa vizuri na wanapaswa kukubali kufungwa. Isitokee kila siku timu ikifungwa lazima kuwe kuna kelele nyingi za malalamiko. Wakati mwingine unapokubali inakupa nafasi ya kujipanga vizuri na kufanya vizuri katika mechi zinazofuatia.
Nabi ndio kocha pekee ambaye katoa kauli kwamba mechi za dabi ama mechi kubwa kama hizi apewe refa ambaye mwenye hofu ya Mungu na tuache kumpa professional kwamba huyu bwana ndio kazi yake. Hii kauli imezua utata kwa sababu mtu ambaye tunaweza kwamba mtu wa Mungu ambaye hajui kuchezesha mpira, lakini sio kila lazima alikopo mule lazima awe ni mtu wa Mungu.
Unajua tafsiri zimekuwa tofauti kwa watu wengi sana, na kwangu mimi niliona kwamba kauli ile haikuwa nzuri kwa sababu hebu wewe jiulize. Unazungumzia swala la hofu ya Mungu au unazungumzia swala la mtu anazijua sheria 17 za mchezo wa mpira? Hofu ya Mungu pale inahusika nini? Refa ana makosa yapi aliyoifanya Yanga? Bao la Kibu au ile kona imekuja kupigwa ndio iwe hofu ya Mungu? Ikawa imetolewa ingekuwa ni 1-0. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kocha anaweza kusema kwanza hakubali kushindwa, lakini timu yake ndio ilikuwa ina makosa kimfumo, yeye pia hakuwa mzuri. Umeiona Yanga kwenye kushambulia kuna makosa mengi wameyafanya. Walikuwa watu kama na ukiona Yanga ilikuwa imegawanyika kama vile kila mchezaji anataka asawazishe. Yaani kila mtu alionekana anataka kuwa niseme hero wa kuwa mtu wa kwanza kuisawazishia Yanga. Kwa hiyo watu wakashindwa kucheza kimfumo. Kocha hakuliona hilo, hakulifanyia kazi. Substitution zake ameziingia pale. Refa hakufanya yote. Mbona hajawasifia waamuzi? Sawa. Mwamuzi yule aliyesema ni kona ndio mwamuzi aliyekataa bao la Kibu. Sawa, ambao kweli kweli ilikuwa ni offside. Ile bao ambalo alifunga Kibu ilikuwa ni offside kweli. Lakini mwamuzi yule yule ndo akasema sio, akainua kibendera kwamba ni offside. Kwa hiyo maana yake hapo tutasema alikuwa na hofu ya Mungu, si ndio? Mimi nafikiri swala la hofu ya Mungu lisichukue nafasi, badala yake tuzungumzie swala la ambaye anajua sheria 17 za soka, na kama makosa yamefanywa na waamuzi ni machache sana, Yanga aweza kusema ndio sababu iliyowafanya wao kufungwa.
Unadhani matokeo ya jana yamewaamsha Yanga kuelekea katika mchezo dhidi ya Rivers Nigeria?
Kabisa. Kwa sababu mimi naamini wachezaji wanajua kabisa kwamba kuna makosa wameyafanya. Na mimi siamini kama kuna mchezaji anaweza kalalamika refa ilikuwa tatizo. Badala yake tatizo ilikuwa ni wao, walipata nafasi ya kufanya shots kwenye goli, walipata nafasi ya kufika, wamepoteza nafasi za kufunga. Kwa hiyo usije ukaniambia mimi kwamba refa ndio alikuwa anawazuia Yanga wasifunge. Refa ndio aliwafanya Yanga wakapiga nje. Kwa hiyo wao wanajua kabisa kwamba kuna nafasi wamezipoteza, kuna concentration ilikuwa iko chini. Kwa hiyo sasa tunapokwenda kwenye mechi kubwa nyingine ambayo inakuja ni mechi za kimataifa, lazima wawe makini sana. Na niwakumbushe Yanga na Simba, kwa sababu ilikuwa dabi jana, Wydad walikuwa wamejificha sehemu wanachungulia, hiyo ni lazima. Rivers walikuwa wamejificha sehemu wanachungulia, hiyo ni lazima. Na haiwezekana, hatujui, inawezekana walikuwa wapo uwanjani jana. Jambo ambalo wanapaswa kuchukulia serious sasa watakapokwenda kucheza timu mechi hizo, wajue wana mechi ngumu zinakuja mbele yao, kwa sababu dabi yetu imetoa nafasi kwa wageni Tuangalia au kuona tunafanya nini au timu zetu zinafanya nini kabla ya kukutana nazo.
Tumzungumzie Ali Salim ambaye usiku kwa mkia mechi maneno yalikuwa mengi, kuna watu walikuwa wanambembeleza kipa arudi kudaka hivi na hivi. Tukapita kwenye page yako ya Instagram ukaposti posti ya makipa watatu, Kabwili, Manyika na Ali Salim. Ukasema huu ni muda mwafaka wa Ali Salim kwenda kuonyesha kile ambacho wenzake wamewahi kukionyesha nyakati tofauti tofauti. Nini ambacho kilikuwa kinakupa imani kwa Ali Salim kuelekea kwenye ile dabi?
Kwanza kwa sababu ishawahi kutokea kama nilivyokuwa nimeandika, kutokea kwa Peter Manyika. Namuita hivyo kwa sababu najua nyinyi mnamuitaga Manyika Peter. Baba yake ndio anaitwa Manyika Peter na huyu anaitwa Peter, jina lake la kwanza, la pili ni la baba yake Peter Manyika. Alafu ikatokea tena kwa Ramadhani Kabwili ambayo ikawezekana nafikiri makipa Makinda kudaka kwenye dabi. Kwa nilikuwa naona kwa Ali Salim ilikuwa inawezekana na alikuwa na bahati nzuri kwa sababu mechi iliyopita alikuwa amecheza dhidi ya Ihefu ambayo Ihefu ilikuwa ndio timu pekee imeifunga Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo tu ilikuwa inamjengea confidence kwa sababu taarifa nilizozipata kwamba Simba alikuwa Manula ameshindwa kurudi kambini. Makipa wamebaki wawili. Katika kufuatilia fuatilia nikagundua kwamba kocha Robertinho hakubali nani huyu Beno Adake kwa sababu amesaini pre-contract na Singida United. Swali lake likawa kwamba huyu akitufungisha leo tutamwambia nini, kwa sababu anajua tayari anaondoka. Kwa ni mtu tayari anaweza akawa sio royo kwa Simba akatuletea shida. Kwa hiyo akasema mimi simtaki na viongozi wakamuunga mkono. Kwa taarifa nilizozipata zile katika udukuzi wangu baada ya kuwa nimegundua vile, kwa hiyo nikasema haina shida. Kwa hiyo maana yake kwamba huyu hata daka, maana yake atadaka Ali Salim. Wana confidence atakuwa nayo, uwezo anao, amefanya mazoezi muda wote na kina Manula, si ndio? Amefanya muda wote na kina Beno. Kwa tayari ni mchezaji ambaye anakuwa anajua nini cha kufanya. Amedaka mechi, ametoka na clean sheet. Washambulizi ambao walimfunga bao mbili au timu ambayo imfunga bao mbili nani DGDR, si ndio? Yeye ametoka na clean sheet, si ndio? Kwa nini anaweza kuwa na hofu? Kwa mimi nikaamini kabisa atakwenda kuandika historia ya kucheza kwenye dabi na kufanya vizuri. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi naye, ingawa naweza nikasema pia Ali Salim amechangia washambulizi wa Yanga kutokuwa kwenye ile good concentration kwa sababu alikuwa na haraka. Umemwona Mayele, mfano yale mashuti aliyopiga Mayele angeweza kusogea, angeweza kufanya vizuri zaidi. Lakini wakawa wanajaribu kushuti kwa mbali kwa sababu nafikiri waliambiwa bana pale leo kuna taulo tu. Mkipiga kwa mbali inafika na itaingia, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema imekuwa ni faida kwa Simba na leo kuna kipaji kingine kimezalishwa kwa sababu Ali Salim leo hata kama akisema anaondoka Simba, kutakuwa na timu zaidi ya 4-5 zitamhitaji kwa kudaka dabi na kufanya vizuri namna ile. Kwa hiyo mimi ninaamini na niseme nilikuwa naamini kwamba angeweza kufanya vizuri na ambacho ndio kimetokea. Kwa sababu kama umeona kuna makosa, mimi naamini saa zingine hata Manula angeweza kushindwa, si ndio? Lakini Ali Salim amefanya vizuri na nafikiri ile hamu ya kukua na kufanya kitu kizuri.
Kwa babu Joshua Otieno Onyango ambaye moja ya mabeki bora licha kuwa anaitwa mzee, lakini jana alihakikisha kwamba Mayele, Musonda wote hawakukuruki mbele yake.
Siku zote mimi nimekuwa nikisema Onyango ni beki mzuri sana, beki ambayo Simba naamini itakuwa ni vigumu sana kumwachia kwa maana ya michezo, kucheza kwa nguvu, kupambana. Shida yake imekuwa ni moja tu zile kwenye zile issue za penalty, si ndio? Ambao unaona kwa beki anaweza karekebisha makosa yake. Jana hakufanya hivyo, maana amecheza vizuri na amecheza vizuri sana. Umeona ulinzi walioupata defense ya Simba, midfield yao pale juu ilikuwa vizuri sana. Organization ya Simba kwenye midfield ilikuwa bora sana. Imewalazimisha Yanga mara nyingi mipira mingi kupiga wapige wakiwa nje. Mipira michache wameingia ndani including ile kosa la Mohamed Hussein kama unalikumbuka. Musonda akachukua ile mpira akampa Mayele, na yeye kwa sababu concentration haikuwa juu akapiga nje. Kwa sababu ninavyomjua Mayele akiwa ametulia pale watu walikuwa wanahesabu, lakini akashindwa kufunga. Kwa hiyo midfield ilifanya kazi nzuri sana, kwa hiyo ikawafanya kina Onyango na Baka kuifanya kazi yao vizuri sana. Baka naye kashinda vita yake ile ya Kinshasa na Lubumbashi. Jana yeye kamzuia Mayele asifunge ambayo ndo kazi yake, afa akafanya na kazi ya nyongeza, yeye ndo akafunga badala ya Mayele tena. Kwa kama mechi iliyopita yeye alishindwa toka mara moja alifungwa moja, mara nyingine akafungwa mbili. Jana yeye ndo amekuwa bora zaidi na amefanikiwa kufunga dhidi ya Yanga, lakini amemzuia Mayele asifunge pia.
Watu walitegemea dabi ya kwanza kwa Jean Baleke, watu wakategemea namna gani hivi, lakini ameperform kwenye level kubwa sana kiasi cha kwamba watu hawakumtarajia vile.
Baleke kawavuruga sana Yanga licha ya kwamba hajafunga, na nafikiri ndio alikuwa key ya kuifanya defense ya Yanga pia isikae vizuri, kwa sababu kabla, kama unakumbuka, ulikuwa na mtu kama Boko, Yanga hawakuwa na hofu sana.
Labda saa zingine Fili kutokana na umbo lake na mwendo wake hakuwa na hofu sana, lakini jana kwa Baleke ambaye alikuwa ametoka akiwa on fire akifunga mabao mengi zaidi kabla ya kukutana na Yanga, halafu jana ile wanakutana naye na kweli umemwona moja iliyogonga mwamba, afu kuna moja yote amekosa kidogo, lakini umeona kabisa alikuwa anafanya pale defense ya Yanga ikose utulivu, na nafikiri inaweza kuwa ndio chanzo kikubwa cha kutolewa kwa Bangala. Lakini achana na hivyo, msaada mkubwa sana alikuwa anapata kwa Kibu Dennis. Unajua tulikuwa ananiuliza Saleh Jembe, mbona mlikuwa mnamsemaga Kibu Dennis? Sasa nikamwambia sisi ndio tunamfanya Kibu Dennis awe hivyo, kwa sababu tunasema sio kwamba tunasema sio mchezaji asiyejua mpira, tunasema ni mchezaji ana uwezo lakini hautumii uwezo wake, hatulii, hafanyi kazi yake vizuri. Jana wamemuona kama anaonyesha uwezo ule, kama amefanya kazi yake namna ile, nani anaweza kumzuia Kibu mara nyingine akifanya vile? Amekuwa bora kwenye kukaba, amekuwa bora kwenye kushambulia. Bao lake amefunga bao bora kabisa. Mlisema screen protector jana imetobolewa. Nafikiri Kibu alitumia mshale wa moto. Ikawa tofauti na vile sema anadaka hadi mishale, lakini jana ule mshale umepita. Lakini niseme kwamba ukiangalia alivyokuwa kwa Baleke anacheza, haipi nafasi defense ya Yanga kutulia. Na mfumo wa Robertinho kama ukiangalia, wao wanaanza kukabia juu. Yani wanasema wana shake kule mbele, kwa sababu Yanga ikipata utulivu kule kwenye midfield kwa Aucho pale pamoja na kwa madefender pale, basi wanaucheza mpira wao vizuri, wanapanga mashambulizi. Lakini jana ilikuwa ni vigumu, na ndio maana umeona team wake ya Yanga hasa mbele ilikuwa imevurugika, kwa sababu huku nyuma hakukuwa kumekaa vizuri.
Watu walishtuka pia kumwona Nyoni baada ya kumkosa Sadio Kanouté, akasema katikati kusitoka balaa pale.
Hata mimi hao walikuwa na wasiwasi na Nyoni, na mimi wangeniuliza nikawaambia Nyoni yuko vizuri. Nyoni hawezi kutishwa na dabi. Nyoni ni mchezaji ambaye dabi kwake ni kitu cha kawaida kabisa. Nyoni ni ambaye unapomchezesha kwenye dabi hawezi kuwa na hofu hata kidogo, manake ataifanya kazi yake vizuri kabisa. Na jana kaifanya kazi yake vizuri kabisa. Kwa dakika zote amecheza vizuri, na kama ukumbuke kabla ya mechi hiyo alicheza tena nyuma, si ndio? Kwa hiyo Nyoni ni mtu ambaye dabi kwake sio kitu kigeni wala sio kitu cha kumpa pressure, na ameonyesha uwezo. Na wakati mwingine watu wanasema na kina Nyoni wazee Simba waondoe, wanaweza wakajua faida ya kuwa na mtu kama Nyoni jana namna ile. Unawakosa watu fulani, lakini unapomweka Nyoni anaifanya kazi yake kwa uzuri kabisa. Ametuliza timu, amekuwa sehemu ya mwanzo wa mashambulizi, na imekuwa sehemu ya kumpa nafasi kiungo punda Muzamiru Yasini, mtu ambaye amekimbia umbali mrefu kuliko watu wote jana, amegusa maeneo mengi kuliko mtu yoyote, ikiwezekana ndio alikuwa amegusa mpira kuliko watu wengine wote. Na nilifurahi mimi kwa sababu nimeona mchezaji mzalendo ndio akiendesha dabi ya Kariakoo. Dereva wa dabi ya Kariakoo jana alikuwa anaitwa Muzamiru Yasini.
Huyu Mzamiru Yasini alicheza rafu ambayo watu walishangaa kuona Fiston Mayele anataka kwenda kureact, sababu hawajawahi kumuona Mayele akiwa ana react tokea kaja Tanzania. Lakini jana tulimuona Mayele anataka kwenda kugombana na Mzamiru Yasini kwa namna ambavyo Mzamiru alivyoenda kumchezea faulu. Hii kwako nizungumziaje?
Mimi kwanza kama unavyosema kwa Mayele, Mayele ni mtu ambaye kiukweli ni mtu muungwana sana. Hata ukikutana naye nje ya uwanja ni mtu ambaye utafurahia, ni msikivu, binadamu hasa. Lakini kweli hajawahi kuonekana akifanya vile, na yeye alikasirika inawezekana, lakini Muzamiru inawezekana ilikuwa ni bahati mbaya, lakini hawa viungo wa kabaji kwa kweli wanakuwa na matatizo sana. Kwa sababu nature yao ya kucheza wao ni wale watu wanacheza aggressive. Ungekuwa Mzamiru ningeomba na Mzamiru mwambie Mayele bwana bad luck mpira na nini basi, kwa sababu alipata hiyo hasira, lakini naamini kabisa kama ingekuwa damu haijachemka asingepata hiyo hasira. Kuumia kila mchezaji anaogopa. Hakuna mchezaji anataka aumie akae nje, kwa sababu unajua kuumia kuna mambo mengi, uanze kutibiwa, uanze kuanza mazoezi, ukimaliza uanze tena kutafuta nafasi ya kurudi uwanjani, kutafuta kiwango upya. So obvious anaweza kama amekasirika. Mnapaswa kumuelewa hivyo, lakini mnapaswa kumuelewa Mzamiru alikuwa akipambana kwa ajili ya timu yake. Imetokea bahati mbaya, uungwana kinachotakiwa bana, bad luck ndugu yangu, ni mambo ya mpira. Na wachezaji wanaweza hata wakawasiliana baada ya pale, si ndio? Kwa hiyo mimi nafikiri watu simshangae Mayele, lakini pia tusimshangae Muzamiru.
La mwisho, Simba kuelekea mchezo wao dhidi ya Wydad, kuna chochote kimeongezeka baada ya kumfunga mtani ambaye ndio kinara wa ligi, huku kiwa kocha wao Nasreddine Nabi amesema kwamba lazima wachukue ubingwa licha kuwa wamefungwa na Simba?
Kauli nzuri ya Nabi kwamba lazima wachukue ubingwa, maana yake watajipanga, watakuwa na nidhamu, hawataweka mbwembwe, hawataweka kujiamini kuliko pitiliza. Sasa hivi watafanya concentration ambayo iko katika kiwango bora, kwa maana kama ya timu wanataka kufanya vizuri na wanataka kushinda, si ndio? Kwa Simba kimeongezeka kitu. Unajua Simba kitu kimeongezeka toka kipindi cha toka walivyoanza kuifunga Vipers.
Wakarudia, kiwango kao kinaendelea kupanda. Yaani tulikuwa tunayasema makosa yakaenda yanapungua. Umeona Simba sasa hivi wanacheza kwa juhudi, wanajituma. Wameenda wamemfunga Horoya bao 7, kuifunga timu ya Afrika Magharibi, timu ambayo imekuwa consistent kwenye Champions League, sio jambo dogo. Wamefanikiwa kufanya hivyo. Tumetoka pale, wamekwenda Simba, wamekwenda kushinda tena, wameshinda tena. Sasa mechi na Yanga inaweza kuwa imeongezea confidence, lakini lazima tukubali na tuwaambie Wydad sio Yanga. Wydad ni mabingwa wa Champions League ya Afrika au ya CAF. Kwa hiyo lazima wawe makini, lakini kwangu mimi nilikuwa naamini Simba mechi ya hapa kwa Mkapa kama wataitendea haki ndio itaenda kuwapa matokeo mazuri kule. Kama wataishindwa mechi ya hapa wasitarajie kwenda kufanya vizuri Morocco.
Bwana bosi, niseme asante kwa timu yako.